Ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia Liki, ngoja kwa na Roger, nikisema nikusaidia ni invest kwako nisidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia Harmonize wakati Harmonize ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
Amemsaidia kumtoa kwenye muziki.
Hapana, ni pesa ya Harmonize ndio imemsaidia kumtoka kwenye muziki.
Hapana, hana, alikuwa hana.
Harmonize sasa asingoiomba ile hela.
Kwa hana.
Wewe ukienda benki una hela, unafungua biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipiwa ni kila kitu yani.
Afu ile nani kailipa?
Si Diamond.
Pumbavu ni nyinyi wafundisha. Nani amelipa ile hela baadaye? Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko. Afu baadaye unalipa
Alilipa alichotumia.
Alipa
ngoja ukauke kweti. Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje wewe umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama.
Kwa hiyo Harmonize kasaidiwa.
Kenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Kwa hiyo Harmonize kasaidiwa na nani?
Harmonize.
Kasaidiwa na nani?
Kasaidiwa na pesa zake.
So pesa zake ndizo zimemsaidia.
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
Alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia Harmonize. Labda ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo Mwijaku unataka kutuambia kwamba Diamond alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima hata Mbosso nimwambie anakaa kaa tu hivi. Ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini Mwijaku, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho
Sasa wewe ushamwona Mwambino mdomoni Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Okay. Watu wanajaribu kukumbushia ile video ya Da Live alipopiga show Harmonize akisema kwamba huyu ndo amenitoa.
Binadamu yote una utu. Harmonize ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. Harmonize anaweza kupiga simu usiku akamwambia Mwijaku asante. Unauliza brother nini? Mwijaku asante. Mwijaku asante, ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. Mwijaku asante. Hivi mnajua kama Harmonize wakati Oktoba 29 watu tunaekaeka, mnajua Harmonize mimi nipo sehemu nyingine ananipigia simu, Mwijaku, kuna hela nimedeposit kwenye account yako, jaribu kununua vitu vya nyumbani. Utampata nani mtu kama une moyo huyu? Utampata nani mwenye moyo kama huyu?
si friend with benefits.
Utampata nani mtu kama huyu? Ana utu. 7,800,000, nunua vitu vya nyumbani, sukari, mchele, chumvi, nini nani. Nani utampata?
Sasa Mwijaku, sawa, yes, Mwijaku
No, nakwambia kweli, I'm not kidding. Mimi nakwambia kweli.
Uhalisia tarehe 29.
nisikie.
Uhalisia kabisa.
Yule mtu ana roho ya pekee.
Sawa Mwijaku, this is a serious question and sensitive question.
Nataka nimalize kuongea na
Kwanza ulimpongeza Baba Levo baada ya kushinda ubunge kwa sababu ni rafiki yako sana, mmefanya kazi nyingi sana, lakini tunataka tusikie take yako kama kwanza kama mwanasiasa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Baba Levo this time around yupo katika kesi na inasemekana endapo atakaposhindwa kesi huenda uchaguzi ukarudiwa katika jimbo la Kigoma mjini, na tuliona alikuja aliposti mwenyewe akimuomba Zito kwamba waachane na hivyo vitu kwa sababu wote wanatokea sehemu moja, washikamane waijenge Kigoma. What your view on this? Mwijaku, wewe kama rafiki.
Kwanza nikiwa kama mwanasiasa, ushindi mzuri wa ballot bwana. Yaani ushindi mzuri wa ballot. Yaani ushindi mzuri mmeweka dakika 90 mmepiga, lakini ushindi wa kukata rufaa sio mtamu. Kwa mimi nimwambie mfano mimi hapa ningevaa viatu vya Zito, ningeshirikiana na Baba Levo.
Okay.
Ningeshirikiana na Baba Levo tuijenge, kwa sababu wote mnapambana kujenga nyumba moja.
Sawa sawa.
Mshapata? Ningeshirikiana naye ningeweka chini, ikifika na 30 naanza kumkataa. Yaani 29 unamkataa, unamtengenezea hata mabomu.
Okay.
Make mashotu unamtengenezea kibao ili wewe uingie. Lakini kwa sasa hivi chill, soma mchezo. Alafu baadaye toka. Amwache afanye a play part yake. Unajua kila mtu anataka kuacha legacy yake. Amwache atengeneze legacy. Tena yupo kwenye Chama cha Mapinduzi. Atengeneze legacy Chama cha Mapinduzi. Yeye alishatengeneza kuna maestro yale manini. Alionyesha uwezo wake Zito. Mwache naye aonyeshe maisha ni kuachiana. Atulie naye Zito.
Ni kweli mmeficha sana siri kwamba Anjella walimlaghai kwamba atamtibu mgonjwa saa 10.
Kwani anajajua salinunuliwa gari na Zuchu? Kwani kuna mtu asijua?
Iko wapi kwanza? Iko wapi kwanza?
Gari yenyewe alipokonywa. Iko wapi?
Mwijaku.
Alipelekewa gari hujaona wewe? Yaani wewe una unafiki.
Kweli na tulikuwepo siku anakabidhiwa.
Alipewa gari, of course.
Alipokonywa. Ibra alipewa hadi mwanasheria.
Bana.
Alafu sasa uzuri Harmonize ni smart. Akawapisha hivyo, akapita akaanguka pap.
Yeo wao walijua Harmonize atakomaa na bilioni, akawapisha akamwambia nenda mdogo wangu. Kwa hiyo wale
Hapo kuna watu hawajaelewa, Ibra alipelekewa mwanasheria na Diamond ili iweje?
Ibra alipewa mwanasheria na Mwambino ili akomae wamdefeat Konde. Konde akausoma mchezo, alivyosikiza interview anaenda kufanya kule, akasema kumbe lengo lao ni hapa, akawapisha hivi, akaambia nenda for free. Hakuna msanii anachiwa bure zaidi ya Tanzania, zaidi ya
Mbona utaji Diamond, unataja Mwambino? Nataka utaje jina Diamond.
Mwambino. Sasa mimi ndio wewe unamjua wewe huyo mtu wa hovyo, mimi namjua Mwambino, mtu wa hovyo. Mimi simesafiri naye, nimekaa naye masaa 6 kwenye ndege.
Kwa hiyo wamevunja lebo ya Konde.
Na niwaambie mwaka huu ukipinduka, Harmonize anakuja na kishindo.
Kasema lakini hana hit song.